Kama ilivyo kawaida kushuhudia maajabu mengi ya ulimwengu huu hapa duniani, ambapo Mwenyezi Mungu amefanya vile ambavyo yeye anapenda, na ndivyo ilivyo pia katika kijiji cha Sambasha wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo maji hutokea sehemu ambayo ni mlima huko Umasaini, ambapo maji yanatoka hapo. Lakini ilikuwa ni safari nzuri ambayo Mungu alitufanikisha kuweza kufika huko kwa mambo mengine, lakini hatukuona budi kutembelea eneo hilo kwa ajili ya kuweza kulifahamu vizuri na kuweza kujua nini ambacho kinatokea hapo. Na tukawa na mwenyeji wetu kama unavyoona, Pastor wa kanisa la Baptist Ilomba, Mbeya, Tanzania, Pastor Green Ngusa akiwa hapo tayari amekwisha kufika, lakini ilikuwa safari ya watu kadhaa na wenyeji wakafika hapo, picha zikawa zinaendelea na kushangaa maajabu ya uumbaji wa Mungu.
Hizi ni baraka za Mungu na uumbaji wa Mungu aliyefanya mbingu na nchi, anafanya haya maajabu.
Selian hiyo.
Watu wanahangaika maji, lakini Mungu anayo maji.
Amina.
Asante.
Ambayo tunashindwa kuyalipia.
Haya, sasa hivi tumetulia.
Tulia mpaka mpiga picha seme haya sawa sawa.
Amepata picha.
Atapiga nyingi.
Utafanya tu.
Haya, huyu atamani aoge jamani.
Njoo tutoke tu baba.
Huyu.
Ungetoa viatu.
Acha nini?
Yaani kipara leo kimekoma. Yaani umetoa shida zote hapo.
Jua pia.
Kuja kunyanyuka hapa.
Sasa hujanichukua nikiwa naanguka.
Hajachukua.
Rudia, rudia.
Ile itakiwa ichukuliwe.
Ah, wewe usijaribu wewe, pana mawe kutoka mia. Pana mawe.
Si haya hawa hapa.
Ile ndio ilikuwa point.
Hilo linacheza cheza hilo.
Stefano uko wapi hapa?
Ukisikia mtu anasema naishi mbali, ndo hii.
Eh. Kweli eh?
Sio mbali, mbali.
Cheka kama mchaga ile, umesikia kama mchaga eti
Eh.
Maana haya maji hayaeleweki yanatoka wapi?
mchaga kama safari.
Eh.
Yanatokea tu hivi, wa?
Eh.
Alafu ni mazuri.
Yanatoka chini ya mlima Meru. Ndio mlima Meru eh?
Hapo mazuri ya.
Aha.
Yanatoka chini ya mlima Meru.
Huu ni maji yanatoka chini ya mlima Meru.
Ndio.
Lakini yanapita kwenye mto Selian.
Ah?
Seliani.
Yanapita kwenye miamba kule.
Mto Seliani.
Eh, huu ni mto Selian unaouona.
Okay.
Yes.
Sawa.
Je.
Maji matamu kwa
Kwa jina naitwa Vice Laiza, mwenyeji wa huku Meru, eneo la Sambasha. Na maji unayoona hapa yanatoka mlima Meru, yanaelekea huku chini mjini. Na unayoona hapa ni chemchemi maji ambayo yanatoka kwenye miamba. Kiachana na maji yanayotoka kwenye mto na maji yanayotoka kwenye miamba kama unavyoona pale. Maji masafi, matamu, nzuri sana. Kwa hiyo wenyeji wanatumia kwa ajili ya kunywa bila kuchemsha maji wala kufanya nini, wao wanatumia kunywa. Na chanzo cha mto huu unaitwa jina lake inaitwa Selian, mto Selian.
Mto Seliani.
Mto Selian ikiwa na maana ya kwamba ni kitu clean, kitu kizuri, maji safi. Na ukijaribu kuangalia kwa ulingo wa wazee wa zamani, wanasema haya maji walikuwa wanatumia kwa kuwatawaza watu, kuwafanya
Mwilini.
Waweka wakfu.
wakiwekwa na haya maji zimetakasika kwa watu wa zamani.
Hizi zinatoka.
Ndio.
Mwisho wa matembezi haya tunajifunza ya kwamba mahali ambapo huoni njia, Mungu huwa anatengeneza njia yake. Lakini maji haya ambayo yanatiririka hapo ni maji yanayotokea chini ya mlima Meru kwa mujibu wa wenyeji wa eneo hilo la Sambasha wilayani Arumeru mkoani Arusha. Hii ni IBC Online TV, usisahau kubonyeza neno subscribe.